Waziri, tulipata taarifa wiki hii kutoka TCRA kwamba kuna mashirika kadhaa ya simu yamepewa adhabu, lakini ulituahidi kwamba mwezi wa pili tutakuwa tumepata utatuzi wa changamoto ya matumizi ya vifurushi vya bando. Kwa nini changamoto hii imeanza kutatuliwa kwa kutoa adhabu TCRA na si kuanza kuwajali Watanzania wanaoumia?
Ieleweke kwamba haya ni mambo mawili tofauti. Tulipokaa na TCRA tuliwaambia mambo kadha wa kadha, na moja ilikuwa ni swala la ubora wa huduma. Kuna maswala ya vifurushi na kuna swala la ubora wa huduma. Kwa hiyo hili swala la ubora wa huduma ndio tumeanza nalo, na tumekuja kwa staili tofauti kidogo. Hatukutaka za kuwatoza fedha na sisi serikali kuzichukua, maana tungeweza kuzichukua zile tozo tungekuwa tunaendelea kuzididimiza haya makampuni ya simu. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumewatoza tozo kwa kushindwa kufikia vigezo vya ubora wa huduma. Na ubora wa huduma maana yake nini? Ni zile simu kukatika katika, kuchukua muda mrefu kuunganishwa, kutosikika vizuri kwa ukamilifu, mitandao kukatika katika mara kwa mara. Tumewaadhibu makampuni ya simu kwa makosa hayo, na tukasema sasa hatuchukui zile hela serikali, tunawarejeshea yale makampuni ya simu chini ya uangalizi wa serikali kwenda kuboresha zile huduma ambazo mapungufu yamebainika, na tumewapa miezi mitatu kufanya hile. Sasa swala la vifurushi hili niliwaomba na ninaendelea kuwasisitiza Watanzania, ni jambo ambalo linahitaji umakini kidogo, na nimesema kwamba ikifikapo tarehe 28 Februari serikali tutakuja na tamko la suluhu ya kudumu na masuala ya vifurushi na mabano. Kwa hiyo watuvumilie kidogo, kuna kazi inaendelea kuchakatwa. Hata leo nitakuwa napata taarifa ya mwendelezo wa jambo hili. Kwa hiyo Watanzania waendelee wawe na subira. Ikifikapo tarehe 28 mwezi huu tutakuja na taarifa kamili ya nini tunakwenda kufanya kuhusiana na swala la vifurushi.
Mheshimiwa Waziri, wizara kadhaa wameanzisha mfumo wa mawasiliano moja kwa moja kutoka kwa wananchi kwenda wizarani. Mfano Wizara ya Afya nao wana mfumo huo, TAMISEMI pia. Nyie kama wizara hamuoni kama kuna haja sasa kuanzisha mfumo rasmi wa kupata taarifa moja kwa moja kutoka kwa wananchi kuja kwenu?
Mifumo, wizara yetu ni mpya, lazima ijulikane hivyo, na sasa hivi tuna muda kama miezi miwili mitatu na tunaendelea kuijenga hiyo mifumo, lakini nitaka kusema tu, na tutatoa hiyo taarifa kwa umma kuhusiana na huu utapeli unaoendelea sasa hivi katika mitandao. Usitume kwa namba hii, tuma kwa namba hii. Umeshinda bonasi, fanya hivi. Taarifa za uzushi, uzandiki, upotoshaji, uchochezi. Nadhani Mheshimiwa Rais mmemsikia na sisi tumeshakubaliana kuanzia Jumatatu tutaanza kuchezesha watu mziki. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania, kama huna uhakika na kile unachokisema usipost, usiretweet, usilike, usifanye chochote na wala usicomment. Kwa hiyo sisi tutaanza kuhangaika na wale wote ambao wanashughulika na ambao wanaendelea kufanya upoteshaji. Tumedhamiria, nadhani kuanzia Jumatatu tutaanza kupata, lakini tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya ndani. Tutatoa namba mahususi za watu kulalamika kuhusiana na mautapeli ambao unaendelea katika mtandao. Hilo taarifa tutaitoa, lakini tunataka vile vile tutoe taarifa na tutaanzisha zoezi la uhakiki wa namba zote za simu tena upya, ili tuweze kubaini wale wote ambao wanaendelea kufanya hizi shughuli za utapeli na kuchukua hatua.
Ndugulile, vipi kuhusu Kigamboni, maendeleo sasa baada ya kupata awamu nyingine tena kuongoza jimbo la Kigamboni? Hali ikoje maendeleo kwa Kigamboni?
Tunaanza kwenda kwa kasi, tuna kasi na Jumatatu tunaanza ziara ya jimbo kutembelea kata zote. Kuna mambo mengi yanafanyika. Nadhani jana juzi mliona makamu wa rais alikuwepo kule. Tuna mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 10.5 ambao utakuwa ni suluhu ya kudumu kwa swala mzima la maji. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa umeme, line za umeme kata zote 60, mitaa yote 67 tumeweza kuifikia kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inafika. Sasa hivi ninachopambana nalo ni kupata fedha za barabara kuhakikisha kwamba sasa Kigamboni tunakuwa na barabara za lami. Ujenzi wa madarasa tunakwenda vizuri sana. Sekondari sisi hatuna changamoto ya madarasa. Tunataka tujikite sasa kukamilisha ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi na kuhakikisha kwamba na madawati yanapatikana. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Asante sana, asante kwa muda wako.
Asante, nakushukuru.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, ilikuwa ni mahojiano maalum na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Faustine Ndugulile, ambaye amezungumza mengi kuhusu masuala ya vifurushi, maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakiuliza, lakini pia ametutajia kwamba tarehe 28 ya mwezi Februari itakuwa ndio kilele cha utatuzi au watatoa tamko rasmi la namna ambavyo watakuwa wamechukua hatua au namna ambavyo watakuwa wanatatua changamoto hii ya vifurushi. Mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV Online kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwa upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.